Amen. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Ambia Bwana, wakati neno litakapokuja, wacha nijenge maisha yangu, wacha niongoze. Ambia Bwana, mahali ambapo nilikuwa nimefinyika, mahali ambapo magonjwa yalikuwa yamenitesa, mahali ambapo ulimwengu ulikuwa unataka kuniangamiza, wacha neno lako wakati ambapo linakuja linijenge maisha yangu, linifariji. Ambia Bwana akupe nguvu ya kushinda majaribu. Haleluya. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana, Bwana twakuabudu. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana wangu, Bwana twakuabudu. Sema tuko mbele, tuko mbele zako Bwana wa majeshi. Tuko mbele zako Bwana wangu, tuko mbele zako, tuko mbele zako na shida zetu, watoto wetu, Bwana, kanisa lako, Bwana, mtumishi wako, mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako, tuko mbele zako Bwana, ah, Bwana, Bwana twakuabudu, tuko mbele. Nani kama wewe? Tuko mbele zako Bwana wangu. Sisi wanyonge tujiweze. Tuko mbele zako Yahweh. Tuko mbele zako Bwana. Tuko mbele zako Bwana wangu. Bwana nakuabudu. Nani kama wewe Yesu? Bwana hulinganishwi Bwana. Oh, tuko mbele zako Bwana. Ah, Bwana twakuabudu, tuko mbele. Bwana, wewe unaweza. Ambia Bwana, niko mbele zako asubuhi ya leo. Ambia Bwana, niko mbele zako. Nahitaji kukombolewa nawe kila wakati. Nahitaji ufunuo wako ndani yangu. Nahitaji kukombolewa nawe. Ambia Bwana, niko mbele zako. Sitoki. Ambia Bwana, niambie utakalo katika maisha yangu. Ambia Bwana, niambie, niambie. Ambia Bwana, kuambie utakalo. Hey. Asante Bwana. Niambie utakalo.
Mwangu. Niambie, niambie utakalo. Inua mikono yako juu namna hiyo. Ambie Bwana, niambie ya kushinda, akupe nguvu kila wakati. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani. Sema nakuhitaji, nakuhitaji. Ee Bwana, Bwana, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana maishani. Sema nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Ambie Bwana nakuhitaji katika maisha yangu. Ambie Bwana nipe nguvu ya kushinda majaribu zote. Ambie Bwana niambie utakalo ndani yangu mimi mwanadamu, maana mimi ni chombo tu, sistahili mbele zako kila wakati. Thank you my Father, thank you my God.
Asante. Tulia sasa tunapoenda kuomba kwa sababu ya neno. Sami, omba.
Inua tu mikono yako juu ili mamlaka ya Mungu iweze kukaa juu yako. Ee Mungu mfalme, muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, jina lako ni jina kuu, jina lenye uwezo na mamlaka yote, jina ambalo wagonjwa wanakimbilia wanapata uponyaji, jina ambalo wenye mahitaji wanakimbilia wanapata kusaidika, jina ambalo kuna uficho na ulinzi wa ajabu kwenye jina lako. Tazama mfalme, andiko liko mbele zako, anayeleta ni binadamu tu wa kawaida, lakini wewe Mungu wa mbinguni unajua jinsi ambavyo alivyo. Wacha Roho wako Mtakatifu akae juu yake. Ninaomba ukamlinde na utukufu wa jina lako. Ninaomba malaika wa mbinguni waweze kumtawala mahali hapa kwenye madhabahu. Mfalme, ninanena upendo wa Roho Mtakatifu, maana wewe ni muweza wa yote Adonai. Wacha andiko hili liweze kutubariki na kutuinua. Jehova, ninapinga kila mamlaka yote ya giza, ninakamata kila madhabahu yote ya Illuminati, kila anga yote ya vizuizi, kila mamlaka yote ya kuzimu, kila anga ya mizimu yote, kila anga ya roho yote vibaya, kila mamlaka yote ya wachawi, kila mwinuko yote wa wanadamu, kuanzia dakika hii nasambaratisha. Ninaangusha kila nguvu ya laana, ninaangusha kila nguvu ya laana, ninakemea kila madhabahu ya miinuko katika jina la Yesu ipate kushindwa. Ee Roho ya Mungu tawala, anapoanza hadi atakapomaliza, sifa na ibada itakurudia. Umfunike na wingu lako la utakaso, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi naomba. Thank you, Jesus.
Okay. Bwana asifiwe. Fanya namna hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya namna hii kama unaniona. Mwenye hana macho ndiye mwenye hana macho, lakini mwenye ako na macho afanye namna hii. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Asubuhi ya leo namshukuru Bwana
La kaprocha kwar ka puror ta kaproni.
sababu amekuwa karibu na moyo wangu.
Kotere kire armolo yedi ya tauke.
Ameendelea kunitetea wiki mzima.
Ale urtokin tingar nya gange ja ukiti dang teni.
Amekuwa karibu na amenisaidia kwa kila jambo.
Ruon la lo di tela ke ngarakit nga kuroda.
Sema moyo wangu na amani.
Ya tau ke nge ya kisini.
Ninamtukuza Bwana maana ni mwokozi wa roho yangu.
Bala kire puror ta kaproni kotere rai dire kayuna ne tau ke.
Amenipa nafasi kuwa pamoja nanyi hapa siku ya leo.
Kai na ka lolo matimini ke sa pe ya kwar ne tiana.
Majina yangu ni Daktari Paul Erot.
Lora ke mu Dr. Paul Erot.
Ninamshukuru Bwana kwa sababu amekuwa mkarimu.
Wakin ta kujala kan kotere ruon la lo di ta ni ke.
Karibuni katika neno la leo,
Bala ke peyong tina kroitina kwar kana.
sehemu ya 5.
Acara itulang kan.
Ujumbe na kichwa cha ujumbe unasema nani anakuja kukuona.
Lako wa kroitina pelori abunere kumalikiyo.
Leo tunajifunza sehemu ya 5.
Tatamia kwar na kidia me acara itulang kan.
Wiki iliyopita tulifundishwa juu ya vijana watatu
Tatamia kitina kabene kidia mingi zaroko muni.
waliokubali kusimama mbele ya mfalme
Lua chamunete akuwa ngare kapoloni ngolo.
na kusema liwe na liwalo, sisi Mungu wetu hatutamwacha.
Tama toruwari na ruwari akujikanya mikinia.
Hivi leo tunataka tuzungumzie ni nani atakuja kukuona.
Karna kitatama kidia me atamar ngai buni akumale kiniyo.
Tunaangalia watu watatu.
Kikene kindi kidia mingi tunguni.
Herode ambaye ndiye adui wa kanisa
Herode la roye maite kelesia.
na adui ya Wakristo, na Petro na Yohana.
Na roye ba maite Kristo. Ka Petro kayona.
Neno letu liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Iya kroit kiya na kitabuna.
Na
Amen.
Matendo ya Mitume 12.
Tiji jang menra nani.
12 kuanzia mstari wa kwanza.
Ngatomono ngatomono kangare chere tula karne pei.
Nataka mtu anisome, peana microphone mahali pale.
Bala ton to sio makupoto aku kobet.
Nataka tusome kwa lugha tatu.
Bala to sio ma ngatela ngauni.
Nataka tusome kwa Kiingereza, tusome Kiswahili na Kiturukana.
Takia to sio ma ngakusugu. To sio ma Kiswahili kama Turkana.
Zote tusaidike na zote twende kwa pamoja.
Kadang ngolo tok ngarakini ngana kurkutia.
Kumbuka ujumbe wangu unasema nani atakuja kukuona.
Tama bala ko wa kroit ngai bunia kumalik.
Lazima utafute mtu atakaye kuja kukuona.
Ala ito makno to sabto ne bunia.
Maana kuna wakati mambo itabadilika.
Ala ya pakana lo ko ni tor ngakro.
Kuna wakati mwanadamu atabadilika.
Ya pakana lo ko ni tor ngutu.
Kuna wakati marafiki watakutenga.
Ya pakana ki sikina tang
Lazima uwe na mtu wa kuja kukuona.
Bala ito makno mini to ne bunia.
Tumemuona Yesu akija ndani ya moto
Bala maliki Yesu bunto mina kem.
akisaidia wale vijana watatu,
E bunto ngara keni ngisoro ko luni.
na ushuhuda wao ukabaki kwa watu wa dunia.
Bala mini ali morete kete mini kare wada.
Leo tunataka tuangalie mtu aitwaye Petro.
Bala maliki ni to ne nyarta Petro.
Yesu alikuja kumuona siku gani?
Bala muni Yesu malikin Petro ni kwani.
Malaika walitembea kwake wakamuona siku gani?
Ela unete malaika ni ke maliki ni kwani.
Tanianze na Kiswahili.
Bala isi ke ngachamba.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, Biblia ikatuambia hivi: Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ehe. Baadhi ya watu wa kanisa, sio wote.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
kwa upanga. Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi,
Ikapendeza kifo cha watu wa kanisa, ikapendeza Wayahudi.
akaendelea na akamshika na Petro.
Akaendelea, maana Wayahudi waliposhangilia hakusita, aliendelea kushika Petro. Kuna watu washikiki, piga Bwana makofi.
Bala
Kuna watu hawashikiki, kuna watu hautakamata.
eya kutunga ya kutunga
Hata kama utaua watu wengine, kuna watu hautawashika,
eya kutunga ni rumuniyo.
kuna watu hautawagusa, kuna watu hautawashika.
Bala ya kutunga ni ya kutunga ni pelo
Hata kama utaua watu na fitina, kuna watu hautawagusa.
ni kerna. Ya kutunga ni tapia nakato. Amen.
Nyamaza kidogo, tunakuja hapa na neno.
Tamakai pun chakroitini.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata,
Alipokwisha kumkamata, akampeleka ndani ya gereza,
akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi
akamtia mikononi mwa vikosi nne vya askari wanane wanane
vinne vya askari wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Baada ya Pasaka amtoe ampeleke mbele ya watu.
Nalo kasema hivi, basi Petro akalindwa gerezani,
Petro akalindwa ndani ya gereza,
nalo kanisa Ikamwomba Mungu
Kanisa, watu wakainama magoti wakamwomba Bwana Kwa juhudi kwa ajili yake.
kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Alipotaka, wakati alipofika Herode ataka kumtoa, usiku ule ule,
usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili,
Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango Wakilinda gereza.
amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu na yeye.
akasimama karibu naye, Nuru ikamulika.
Ambia mtu leo, malaika atanitorokesha katikati ya watu, katikati ya watu wa ukoo, wewe utatorokeshwa na malaika. Usipige magoti hapo, kuna kitu kinakuja polepole. Wewe uko mahali unalindwa, mali yako inalindwa. Leo siku ya kutorokeshwa.
Amen.
Kuna vitu yako leo itatorokeshwa. Usijali.
Wala nyinyi siku.
Wengine alikuwa anasema "Bana wewe njoo labda nitawala hapana," lakini leo kuna vitu zako itatorokeshwa.
Amen.
Karatasi yako itasiniki, karatasi ya watu wengine ipatikane iko kwa mdosi. Kuna vitu yako leo itasiniki, kuna vitu yako leo itatoroka. Kuna uchawi wako uliopelekwa kwa waganga leo itatorokeshwa.
Amen. Amen.
Wacha, kuna saa hii wenda wazimu utakuja hapa leo, lazima kitu itatoroka. Hey, hata kama watu wengine wameshinda kwenda, mimi nitatoroka, nitaenda mahali inatakikana.
Amen.
Kuna vitu yako itatoroka leo, imelindwa muda mrefu. Leo ninaenda by force by fire na kumwambia shetani, achilia vitu yangu, kuna wakati wangu umefikia leo. Soma neno.
Biblia ikaendelea ikisema, nuru ikamulika mule chumbani,
Biblia ikasema, nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro bafuni, akamwangusha, kisema, "Ondoka upesi."
akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka.
Minyororo yake ikaanguka.
Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako."
Malaika akamwambia, "Jifunge,
Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akaondoka nje, akamfuata, Wala hakujua ya kuwa ni ukweli ya
Kamfuata. Kujua watu wengine hawaamini ni Mungu amewasaidia. Leo utaamini ni Mungu amekusaidia.
Wala kujua ya kuwa ni ukweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Anaona maono. Soma Kiingereza, mtu wa Kiingereza.
Wani ya mtu.
Kuanzia
Wewe tulia tu, tulia tu, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Ehe.
The word of the Lord says,
The word of the Lord says,
about this time, King Herod began to persecute some members of the church.
Some members of the church, not all members, some of them, some of the members of the church.
He had James, the brother of John, Peter to death by the sword. When he saw that it pleased the Jews, he went ahead and had Peter arrested. This happened during the time of festival of unleavened bread. After his arrest, Peter was put in jail, where he was handed over to be guarded by four groups of four soldiers each. Herod planned to put him on trial in public after Passover.
Simama hapo, kuna Kiingereza hapo, mimi nangoja hapo. Peana hapo, kuna Kiingereza hapo. Hiyo ni gani? King what? Sikia sasa Kiingereza inakuja hapo. Mimi unajua hizi Biblia zote nimesoma, kuna vitu naelewa.
Now about the time, Herod the king stretched out his hand to arrest some from the church. Then he killed James, the brother of John, with the sword. And because he saw that it pleased the Jewish, he proceeded further to seize Peter also. Now it was during the days of unleavened bread. So when he had arrested him, he put him in prison and delivered him to four squad of soldiers to keep him, intended to bring him before the people after Passover. Peter was therefore kept in prison, but constant prayers was offered to God from him by the church. And when the Herod was about to bring him out, that night Peter was sleeping Bound with two chains between the two soldiers, and the guard before the door were keeping the prison. Now behold, an angel of the Lord stood by him, and light shone in the prison. And he struck Peter on the side, and raised him up, saying, "Rise quickly." And his chain fell off his hand. Then the angel said to him, "Gird yourself and tie on your sandals." And so he did. And he said to him, "Put on your garments and follow me." So when he went out and followed him, and he did not know that what was done was by angel was real, but thought he was seeing a vision.
Yeah, wacha tu hapo. Kiturkana.
Amuzungu ina Turkana.
Sikiliza, wale wa Kiingereza wamesoma.
Wakupagia Turkana.
Wa Kiswahili wamesoma, na Turkana je, wanasoma. Endelea.
Ngirwa lupei ngulu, tolomak ekapolon a akwap a Palestina lo anyaritae Herode aboliar Ngikiristoi Aboliar Ngikiristoi ngiche.
ngiche.
Tolim ngesi atamar kichuna Yakobo lokaatokeng a Yoana ekileng sodi taar. Ani na engolikina ngesi atamar ajoikisi Ngiyaudi ngakiro nguna, dio ngesi atamar kirumutu Petero dang.
Kipurumutu tani Petero, iya ngitunga tani kiara iyong luche nyari dodo. Nyari jik. Nyetokene ngitunga ngiche. Hata kama utamaliza wengine, kuna wengine watabaki. Na ukiwa na plani zako, lazima siku moja utaiona kwa macho. Endelea.
Asubasi ngakiro nguna.
Weya, nyikitaki sua ngiche. Hata ukienda kwa waganga wakumalize, hatutaguswa na waganga, hatutaguswa na wachawi. Endelea. Subiri tu, subiri.
Asubasi ngakiro nguna ngirwa lu esukukuu a ngamugati anapadok.
Anapadok.
Na erumunere Petero, toinikinae lojela lo eyokieto ngajorei ngoomwon a ngasigerea. Aya ngitunga ngoomwon najore apei a ngasigerea. Asaki Herode akirirare ngesi alongaren ngitunga adaunet a esukukuu alo adeparet. Sodi toinikinae Petero lojela, nakaneni elipito ngitunga a ekanisa a Akuj lokojokon kotere ngesi. Nakwaare akolongit ana adikino Herode ipudunio ngesi toriko ngaren ngitunga.
Nakolongit, nakwaare akolongit na adikino Herode atamar eteriemuni alongilet.
Aperi Petero alokidiŋ ngasigerea ngaarei. Aenitae ngesi a ngirukwa ngiarei. Nakaneni ayakasi ngasigerea lache lokidor awasi ejela iyokiyete. Napei ngina, towo emalaikat a Akuj alodiyete keng. Tokwang akicha alojela. Toting emalaikat esakete Petero kitiekeny tama, "Toleu atipei." Talachunos ngirikwa anakan a Petero tachakakinos kwap. Tolim emalaikat tama, "Toen eruba kon dio tanap ngabuk kon." Kikok Petero neni. Dio tolimok ngesi emalaikat tama, "Kilokak eworu nakwaan kon bu kiwapak ayong." Kiwapak Petero ngesi topudosi alojela. Peyeni atamar erai dir ibore ngini emalaikat.
Emalaikat.
Abala kesi kori etee ngakisingolikinet a Akuj. Kitoro kesi lokidor lo ekingaren alotooma ejela. Kitoro tani lo a ngiarei. Tanaput jik lokidor a ngasua lo epudorere.
Yeah! Wa, wa, wa. Herode ni adui wa kanisa. Simama ndugu yangu, Herode ni adui wa kanisa. Herode akajiandaa kupambana na watu wa kanisa. Watu wote wapendwa, sio sawa. Hata wakikuja kwa kanisa sio sawa. Haijalishi Herode amejipanga namna gani. Kuna watu atawamaliza na wengine hawawezi. Biblia inasema, Herode aliposema wa mamlaka, alipoachilia mamlaka, kifo ikakuja kwa Yohana. Lakini wakati maadui walipoona ameuawa, wakashangilia, wakapiga makofi, wakasema watu wa kanisa wamepata shida, wakasema watu wa kanisa wanaangamia. Biblia inasema kanisa, sisi wote hatutaisha. Kama utakufa, mimi nitabaki. Kama utaisha, mwili itabaki. Sio watu wote watakaoisha. Kanisa halitaisha. Kuna watu watabaki. Kiingereza inasema kuna remnants. Watu ambayo ukiwagusa hawawezi wakashikika. Mpendwa, nataka nikueleze leo, Wewe ni mabaki. Wewe ni mabaki. Kama watu wa kwenu walichukuliwa na laana, nataka nikwambie siku ya leo, wewe hautamalizwa na laana. Wewe hautamalizwa na laana. Hautamalizwa na roho ya uchawi. Nataka ujipe moyo leo. Wewe ndio mabaki. Wewe ndio mabaki. Wewe ndio mabaki. Watu walipofurahi, watu wa ukoo watakapofurahi, wataona wewe kesho una macho mbele yao. Wataona wewe uko mbele yao. Kwa sababu watu wa Jehova hawawezi wakawa na uchawi. Nataka ujisimame siku ya leo. Hata kama marafiki walikufa, hata kama watu wa ukoo waliisha, simama na miguu yako mbili na useme, wakiachilia, haitagusa maisha yangu. Hata kama kifo imezoea kuchukua watu mpaka watoto, kuchukua familia na watu wote, nataka leo uambie kifo, kama umezoea kuchukua watu, mimi hautanigusa, mimi hautanishika, mimi hautanishika. Biblia inasema watu wakafurahi, watu wakashangilia. Maadui wakiona unaisha, sherehe inafanyika kwao, wakisema alishaanguka, wakisema amepoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema, kula kila kitu kwa mwili yangu, hata kama watoto kula, hata kama mali maliza, lakini roho yangu haitaguswa na wewe, haitaguswa na wewe. Ayubu akasema, naelewa mimi, mtima wangu uko hai. Kuna siku moja ikifika, ataenda kunitetea, atasimama pamoja na mimi. Biblia inasema wakamshika Petero kwa sababu Yohana aliuawa. Watu wakasema, tumshike hata na Petero. Wapendwa, hatushikiki hata kwa mbele ya shetani, hatuonekani. Hata kwa ulimwengu wa giza hatuonekani. Wa, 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 wa. Wapendwa, hatuonekani. Ukitaka kuelewa, peleka majina yetu huko. Yakifika kwa mapepo, wakishikana watatuona. Maana yule anatuzunguka ana nguvu kuliko mapepo, ana nguvu kuliko mapepo. Kwa hivyo tuna mtu wa kutuzunguka, kuna mtu wa kusimama na sisi. Watu wakashangilia, wakasema, kanisa watu wamekufa, wa kanisa watu wameisha. Nataka nikwambie leo, furaha ya adui ni kuona kanisa ikiisha. Wapendwa, nataka nikuelezee, wakifikiria kanisa inaisha, Bwana analeta watu. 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 Maadui, furaha yao ni kuona kanisa inaisha. Maana shetani hapambani na watu wa pombe, hapambani na washerati, anapambana na watu wa kanisa. Wakifikiria kanisa itaisha, kumbe CMFI inaendelea kufaulu, kumbe CMFI inaendelea kukua, kumbe CMFI inaendelea kuinuliwa, kumbe waombezi wanainuliwa. The Bible says, Biblia inasema, wakati Petro anashikwa, Mungu akainua watu wa kanisa. Tarajia siku ya leo Mungu akuinue, maana wewe ndio utainuliwa. Wakati watu wanashikwa, wewe utabaki kwa maombi. Wakati watu wanabebwa na laana, wewe unabaki ndani ya maombi. Wewe unabaki kukichochea. Wewe unabaki kujiuliza, kwa nini shetani alibeba watu? Kwani nani atasema tutaisha? Hatuwezi tukaisha. Biblia inasema Petro aliposhikwa, akapelekwa na vikosi ya maaskari. Watu wakamlinda Petro. Petro sijajua alikuwa anafanya kazi gani, lakini kile ninaelewa, alipata mabodyguard.
Hata leo, siku ya leo, uko na bodyguard kwa maisha, uko na bodyguard kwa maisha yako. Mtu aliye na silaha atasimama kando na wewe. Petro akiwa tu mtu ordinary person, akiwa tu mtu wa kawaida, anajipatia maaskari. Ay, ay, ay. Uko na maaskari siku ya leo wanaoshinda maaskari wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro akalindwa. Kando na kando kuna maaskari wanane wanane wanamlinda Petro, wanamlinda, wanampeleka ndani ya gereza. Ndani ya moyo wa Petro alikuwa anawaambia, hata mnipeleke mahali mnataka, hata mniweke mahali mnafikiria, niko na mtu atanitembelea, niko na mtu atakuja kuniona, kuna mtu atanitembelea ndani ya gereza. Wapendwa, siku ya leo nataka nikutie moyo. Umelindwa na kitu aina gani? Kuna laana aina gani inakuzunguka? Siku ya leo kuna Mungu anakutoa, kuna Mungu akukutoa, kuna Mungu akukutoa, kuna Mungu akukutoa. Biblia inasema alipokuwa analala usiku, alikaja maaskari wawili, wengine wanalinda mlango wa gereza. Malaika akaja. Ambia mtu siku ya leo, kuna malaika atakuja kwa maisha yako leo. Hata kama watu wanafikiria nini, kuna malaika atatembea kwako leo. Kazi atakayokuja kufanya, number 1, atakuja kukutorokesha kama watu hawajui. Kuna baraka yako inakuja kwako leo, hata kama inalindwa na wachawi, leo itatorokeshwa, leo itatorokeshwa, leo itatorokeshwa, leo itatorokeshwa. Kuna vitu zako leo zina sneak, zinatoroka. Kuna baraka yako leo inatoroka, hata kama inalindwa. Usiweke mawazo mahali pale. Ninataka ujue kuna malaika atakayesaidia vitu yako itoroke. Na leo ni yako, leo ni yako. Ninaona leo promotion ni yako, maana kuna kitu itasneak kwao, kuna kitu itatoroka kwao, hata kama jina lako lilipelekwa kwa waganga. Nataka nikwambie siku ya leo, hilo jina leo kwa karatasi ya waganga inaenda kupotea, inaenda kupotea, inaenda kupotea, inaenda kupotea. Wapendwa, siku ya leo ni siku yako vitu zako kutoroka. Kuna vitu yako itatoroka leo. Nataka uwe na mimi kwa imani. Kuna vitu zako leo itatoroka. Kuna baraka yako leo itatoroka. Kuna maisha yako mazuri leo itatoroka. Biblia inasema malaika akaja, akampata Petro analala, akampiga ubavuni, akamwambia, ndugu yangu, amka. Nyai banyi yo ane?
Wewe unafanya nini mahali hapa?
Tonyo kape.
Amka enda.
Kwa hivyo nyai banyi yo ane?
Wewe unafanya nini mahali hapa?
Nyai banyi alolam kalu? Nyai banyi alolam kalu? Nyai banyi alolam kalu?
Wewe unafanya nini hapa kwa laana?
Amka enda.
Tonyou tolot.
Amka enda.
Tonyou tolot.
Wewe sio mtu wa kulia. Unafanya nini kwa kilio? Unafanya nini kwa hii maisha ya mahangaiko? Wewe leo amka enda. Maana kuna malaika anasimama upande wako. Kuna malaika anasimama kukutetea. Kuna malaika anasimama kupiganie. Kuna mahali wanakucheka. Maana walipopeleka vitu zako kwa waganga, wakasema wamekushinda. Lakini siku hii ya leo hawajatushinda bado. Hata kama walimaliza watu yetu, hata kama walimaliza watu ya ukoo, hata kama walimaliza familia yote, mimi nitasimama nitetee wao. Mimi nitasimama na niokoe wao. Wewe ndiye jina lako litatukuka kwa majina yote. Biblia inasema wakati Petro alikuwa kwa jela, Kuna watu walikuwa wamebaki kanisani. Hata kama wewe unalala, mimi sijawahi lala kanisani. Biblia inasema wakiwa kwa gereza, kuna watu walikuwa ndani ya kanisa waliomba kwa juhudi kwa sababu ya maisha ya Petro. Na wakati huo walikuwa wanaomba, malaika akashuka, akampata Petro analala, akamwambia, "Amka wewe." Kwa hivyo siku ya leo kuna vitu zako zinaamshwa. Kuna vitu zako leo itaamshwa. Hata kama umelala usingizi miaka mingapi, arajia siku ya leo kuna malaika anakutembelea. Na malaika atakayekuambia, "Nimechokeshwa na kilio chako. Nimechokeshwa na roho ya mahangaiko. Nimechokeshwa na ile laana inakukalia." Siku ya leo, amka na uende. Amka na uende. Amka na uende. Amka na uende. Hey, amka na uende.
Amen. Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya kuamka.
Amen.
Leo ni siku ya kuamka. Siku leo ni siku ya kuamka. Maana Yesu wetu ako tayari kushuka. Yesu wetu na malaika wako tayari kushuka kutafuta mtu mmoja ndani ya kanisa hii. Malaika walipokuja ndani ya gereza, walikuja kumwona Petro. Nani atakuja kukuona? Nani atakuja kuona shida yako? Malaika walikuja, wakampata Petro amelala na shida. Herode na watu wake walikuwa wanasherehekea, wakisema, "Kesho tutawashika." Wakiwasema, "Kesho tutawashika." Potelea mbali. Mpango yao ni bure. Pigia Bwana makofi. Mpango wao ni bure. Wakifikiria tutaaibika, Mungu wetu anatusimamisha na ujasiri. Mungu wetu anatusimamisha na ujasiri. Kwa hivyo hatutaaibika vile Herode anasema. Hatutaaibika vile Herode anapanga mipango. Badala ya aibu, tutasimama kwa ujasiri. Maana Mungu anatafuta wamama wawili, analinda mzee mmoja, anatafuta wa vijana wawili watakaosimama na kuomba ili watu waokolewe katika dhambi.
Amen.
Kwa hivyo maka sasa haya maneno.
Kaketa ngakiro nakosi.
Leo kuna vitu zako zitatorokeshwa.
Eya ngiboro kon esiyete kama karibu.
Akwaar naka.
Leo hii.
Hata kama ni mwili yako.
Teni kerai nginerin akwaan kon.
Hiyo kwani kwa lako ana kwa nini?
Haukukuwa mkonde jinsi ulivyo.
Sasa leo mwili yako inaenda kutorokeshwa.
Wala inyakuni nginerin lukon kolong alemar iyong.
Kuna biashara yako ilichukuliwa na inalindwa na waganga.
Eyei etich a ngakan kon kolong alemari atipei.
Unajua nasimama hapa na mamlaka
Wala wei kanen kilinga
ya kwamba leo biashara ya kazi ya mikono yako itatoroka. Kuna promotion yako ilifinyiliwa na watu.
Wala eyei atichau nakon kolong ichamakina tama kilipata.
Mimi leo siangalii hiyo.
Wala nyete
Promotion yako lazima itasneak leo. Leo lazima promotion yako itasneak. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haukukuanga hivi.
Pekolong irai iyong tama tokona iyei.
Herode alikuua.
Wala tayari kolong Herode.
Alikumaliza kwa fitina.
Kiriakini kolong atomit kon.
Lakini kuna watu hawajawahi malizwa.
Eya ngitunga nyedauna kechi.
Kuna watu hawajawahi malizwa.
Eya ngitunga nyedauna.
Wakiwa na lengo la kuwamaliza.
Ani eyakar ngiterekinet na.
Kumbe kuna malaika anasimama na wao. Kumbe kuna malaika anawatetea. Kumbe kuna malaika anawapigania. Uko na nani akuja kukuona? Uko na nani akuja kutembelea? Wakati maadui watakushika kwa mikono yao, uko na nani akukuja kukuona? Wenye fitina wakikushika na fitina yao, nani atakuja kukuona? Petro, malaika alikuja akaona Petro akiwa analindwa katikati ya vikosi. Hebu niambie,
Tolimok ayong.
Katikati ya watu wenye bunduki,
Kiding ngitunga lu a ngatomen.
Bunduki, watu wanalala, bunduki zinalala.
Bala ngatomen ejotorotor ngulapete ngatomen. Jotorio tomen atochakakin kon.
Na malaika anamwambia Petro, "Amka."
Bua malaika tama Petro, tonyou.
Nini unafanya hapa?
Nyo isubi iyong kane?
Kwa hivyo leo kuna kitu yako inaenda kulala.
Bala eyei ibere kon.
Inaenda kulala leo.
Elosi atipere kwarna.
Na wewe Torokeshwa na malaika. Na wewe utatorokeshwa na malaika. Kesho asubuhi wakikuona, msichana wakati alipokuwa anasikia kwa mlango ni nani anabisha? Msichana wakati alikuwa anasikia nani anabisha kwa mlango, watu wote wakasema maybe ni yeye ama kivuli chake ama yeye ni ghost. Kuna watu watakushangaa. Kuna watu watakushangaa. Wachana na vile wanafikiria. Kuna mwaka wako wapendwa, kuna siku watawashangaa. Kuna siku watu watakushangaa. Ukiingia kwa kanisa haina gari, watakushangaa. Wataona wewe uko na kifunguo ambayo inasema iko imewekwa kitu ambayo imeandikwa success. Watakushangaa. Kuna siku watakuja kwa ofisi fulani, watakushangaa ukiona ni wewe. Maana leo kuna vitu zako zinatoroka. Leo kuna vitu zako zinatoroka. Wapendwa, Biblia inasema Petro akajikuta mikononi mwa malaika. Alikuwa mikononi mwa vikosi. Dakika ya mwisho akajipata yuko mikononi mwa malaika. Leo utajipata uko mikononi mwa mtu fulani. Na unajua malaika alipomshika mkono, Biblia inasema wakapita watu wote. Pigia Bwana makofi. Kuna mtu utampita. Kuna mtu utampita. Kuna mtu utampita leo. Hata kama alitangulia kwa miaka 5, wewe leo utampita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kupita leo mtu? Mimi nataka kupita wengine wakilala. Mimi nataka kupita wengine wakilala. Hata wewe utapita, unajua yeye alitangulia kwa saa 1. Na akaringa akasema amefika. Lakini mimi ukikuja, mbili mbele yako. Na ikizidi sana, tatu. Fanya namna hiyo. Fanya namna hiyo. Fanya namna hiyo. Ambia mtu na wewe unalala na ni wewe ndio unapita mtu leo. Ambia yeye. Nisaidieni wale watu mlete hapa. Leo. Unajua sitaki kucheka na mtu. Tunataka tuungane na wewe. Endeni huko mbele, endeni mbele. Wakati tu wafungue waende mbele huko. Mpige magoti pale mbele. Fungua hata huyo. Wape nafasi waende huko mbele. Unajua bei yangu ya kama kwa Mungu aliwasaidia neema kidogo ya kuota.
Bala eya ngitunga kolong engarakini Akuj akirujaret dechi.
Leo wewe utawapita.
Bala ilani iyong kechi akwaar.
Leo utawapita. Uwachana na vile aliota moja moja, unaenda kuota double double. Bwana anaenda leo kukutembelea, malaika anaenda kukunyoroshea barabara ambayo watu walikuwa wamefunga.
Amen.
Unajua huyu malaika
ni
expert ya kufungua.
Bala arai ekoson lo ebuni angany.
Ni expert ya kuja kufungua.
Ekoson lo kangany kon.
Akipata penye watu walikuwa wamefunga,
Ni ariamuna ni kolong aboleta ngitunga adakar kus.
Piga magoti hapo.
Oriedi kaneni.
Yeye anakuja anafungua.
Ye ngesi abunere tongoi ekidor ngolo.
Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Wewe leo vitu zako zinafunguliwa. Vitu zako leo Bwana anaziachilia.
Amen. Amen.
Wewe utapita watu.
Bala ilani iyong ngitunga.
Maana kuna malaika atasimama na wewe. Kuna malaika leo atatembelea wewe. Unajua kuna watu walikuwa wanafikiria ulikufa. Kuna watu walikuwa wanafikiria umeisha. Na kumbe wewe huishangi. Kumbe wewe huishangi. Kumbe wewe huishangi.
Fitina tu kadogo.
Eyei ngitunga aloturunya kidikidiu.
Anakufa.
Apei epajere kono toton.
Anasema hata kama ni hiyo siendi kanisa.
Lakini Wala kechi ngiche tunga.
sisi Hatukufangi.
Wala nyikitokene.
Hatukufangi.
Nyikitokuku.
Na hatuwezi kufa.
Na
Na hatuwezi tukaisha. Na hatuwezi tukahangaishwa. Na hatuwezi babaishwa. Wapendwa, leo nataka nikupe ujasiri.
Wala kaina kikilinga.
Pea watu nafasi wa kuenda kwa waganga. Waseme watakumaliza. Wawezi.
Wala nyepedorete.
Wawezi.
Nyepedorete. Amen.
Wawezi.
Wala nyepedorete.
Wawezi.
Ina nyepedorete.
Tukutane kesho asubuhi. Tukutane kesho asubuhi. Mambo ikibadilika, watasema wewe ni mchawi. Watasema wewe ni mchawi.
Amen. Amen. Amen.
Maana sisi tunaserve Mungu ambaye hawezi akatuaibisha. Na hata kama vitu zetu ziko kwao, leo tutawaendea. Leo tutawaendea. Ni nani atakuja kukuona? Petro, malaika akaja akamwona Petro akiwa analala katikati ya maskari. Sijui ni makaratasi mangapi umewahi apply kazi na inalala mahali.
Abarua ngae itiaka iyong lipeti. Epere itiaka ina moja kisina.
Wacha niambie wewe.
Abala katolimok iyong ikoku na isoma.
Unajua hujapata kazi kwa sababu gani?
Nyeriamuna iyong ekaas kotere nyo?
Itiaki iyong akichikar wakanya kuno.
Umeanza kuringa kabla kazi haijakufikia.
Sasa hiyo kazi hauwezi pata.
Wala nyiini iyong ekaas ngolo kotere isiakini iyong akichikai.
Nikipata, Wataniona.
ai, ayo mama. Kote kingolikini ibore ni iyeni. Kingolikini itwaan dingulu.
Eringa nani aja mimi tarudiana, wacha saa hii nipate kazi yangu.
Ni atoriam kani ni amaya kani kingolikini atoriam ngaren keng.
Tapita mbele yake na nione.
Toriam ngaren amaya ka wajokona.
Na hata kwa ajili mwenyewe.
Wala nyikoi iyong ekaas ngolo.
Vitu vya maringo haziendangi mahali.
Kotere ibore ni ichikare.
Kuna watu walikuwa wanaringa na bunduki.
Ayei itwaan kolong enisar atom.
Lakini Petro, asiyekuwa na bunduki, akastep mbele yao.
ni Petero, lo amakar atom, Lo akitoro ngaren atom.
Kwa hivyo hata kama huna kisomo, utastep mbele ya mtu siku moja. Angalia, kuna msichana kwa Biblia anaitwa Esther. Esther alikuwa ni mfalme, ni msichana yatima. Na kulikuweko na mwanamke mzuri wa maringo aliyeoleka na mfalme, aliyeoleka na mfalme. Alikuwa anaitwa Vashti. Yeye alikuwa anaringa kwa nyumba akitembea, akisema, "Nani ataoleka na mfalme kama mimi?" Mpaka ikafika mahali mdomo yake ikakuwa mrefu. Sasa akawa anaringa kwenye kile kiwanda wasichana walikuwa ndani. Mungu akamtembelea Esther, akamtoa katika maisha ya uyatima, akamfikisha katika maisha ya kuwa malkia. Kwa hivyo kuna mtu ataringa mahali ndio wewe upate nafasi. Kuna mtu atatusiana mahali. Kuna mtu ataenda kwa waganga mahali ndio wewe upate nafasi mahali kwa maisha.
Amen. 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 Hey. Hey. Hallelujah. Neneni, ko yena.
Wewe unafikiria Vashti alikuwa anavaa nguo gani?
Baba iyong Vashti anapit ng'oru lo itiai, alikuwa anaringa, alikuwa na mavazi mzuri.
Shetani akamsukumia kiburi.
Yei kipi akinyukokin eluite.
Kama Esther kama.
Akuj ngarakina kare.
Ako kina raia.
Ani makoki kane.
Arakina kare adiowi.
Nakina kare awi ya Jona churut.
Mungu wangu.
Akuj kare.
Wewe wajua sababu.
Yeni kare iyong ngakiro nu.
Kwa nini Niyapitia.
Yeni iyong kotere nyo. Ekorikor iyong ngakiro nu.
Mungu wangu.
Akuj kare.
Wewe wajua sababu. Kwa nini niyapitia. Hanya mana kiang chapati mimi najua sababu.
Kwa nini niyapitie haya? Tena tena jia kama toka, wewe unajua sababu kwa nini niyapitie haya. Hebu kasema je, mitini, wewe unajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mfalme akauliza, nani yuko gawani? Wewe Esther, ita yeye.
Kiritokini ekapolon tama, ngae eyei lowai, tama itwaan Esther. Kikobune.
Kuliko ngae ilipit.
Nguro, msichana mwombaji
akatokezea. Itwaan imujit nyilipene. Itwaan imujit.
Mtu anayekula haombangi.
Itwaan kolong engarakini Akuj ekaparan nyilipene.
Kwa sababu Mungu alimsaidia mtajiri, aombe nini?
Ekaas keng ngesi akiting esim, halo.
Kazi yake ni kushika simu.
Uko wapi?
Nani lija?
Haujakuja nyumbani, umechelewa. Hana wakati wa maombi. Lakini yule ambaye hana chochote, ametafuta, ametafuta, hakuna. Anaambia Bwana, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Malaika anakuja.
Wala ebunit emalaika.
Anakutembelea.
Ebunit akilakin iyong.
Anakupiga kwenye ubavu.
Wala kitaram lo mamaran.
Na kuambia, toka kwa hii nyumba kidogo.
Tonyou toloto lokaitana.
Enda kwa ghorofa. Toka kwa hii maisha ya chini chini hapo. Enda kwa maisha ya umalikia. Toka kwa hii maisha ya kuhangaika. Ingia katika maisha ya kubarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Nani atakuja kukutembelea?
Ngae ebuni mono akilakin iyong?
Nani atakuja akuone na siku ya shida?
Ngae ebuni kingolikin iyong apak na ngilech kon?
Petro alikuwa kwa shida ambaye angejitoa.
Bala ayei Petero lochan pepedori apudun.
Alikuwa kwa shida ambaye yeye angeepuka.
Ayei lochan pepedori ngesi akilanya ngakiro nguna.
Kama sio malaika kumtembelea.
Karai nyerai emalaika lo abuni akilakin.
Ni nani atakutembelea?
Ngae ebuni akilakin iyong
wakati wanadamu wamekaa kando?
Apak na etodoritor ngitunga.
Wakati kila mtu ni adui yako.
Apak na eruworitor ngitunga daang.
Biblia inasema kulikuwa na watu 122.
Aya ngitunga 120.
22.
220.
Na mbili. Waliomfanya kazi na Danieli.
Lu esubete etich ka Danieli.
Wale watu wote wakamgeukia Danieli.
Ngibala ngitunga ngulu daang potu daang toreikinosi Danieli.
Hata kama watakugeukia wote.
Tani kireikinosi ngitunga ngulu daang.
Hata kama wote watakuwa kinyume na wewe.
Tani kemina kama luwoto ka iyong.
Tuko na malaika.
Eyei malaika.
Tuko na malaika. Tuko na malaika. Tuko na malaika. Atakuja akuone. Malaika ni zaidi ya watu 122. Akasema, tutafanyia nini Danieli?
Tolim tama kikokini itwaan be Danieli.
Wote wakasikizana kwa pamoja, tutamwangamiza. Na tutamtupa kwa tundu la simba tumemalize.
Atachakakis lochikulia na ngatunyo tadaun.
Sijui ni maadui wa aina gani kwako wamesikizana wakumalize.
Eyeni angimong ayepupokina alowae lokon adaun iyong.
Sijui kama unajua siku moja huko.
Ayeni akiyeni iyong atamar apei ikwaar mam iyong.
Siku yao ikifika ya kesho ndio watakushika.
Akwaar kech na enani atamar moi kirumuneta iyong.
Usiku wake malaika anakuja.
Akwaar kanguna totiyaun malaika.
Usiku wake malaika anakuja.
Buya malaika tani kon.
Na akikuja kwako,
Ani kebuni kon.
atakutoa mbele yao.
Kipuduni iyong nakonyen kech.
Na wakikuja kukutafuta,
Ani epote akisak iyong.
watakupata huko mikononi mwa malaika.
Toriamut iyong nakan a malaika.
Watakupata huko mikononi mwa malaika.
Toriamut iyong nakan a malaika.
Kwa hivyo afadhali tutafute malaika wa kutuona kuliko wanadamu.
Meatasaka malaika tolo ebuni akingolikin akidwang ngitunga a ngakot.
Mimi nimeona wanadamu
Engolik ayong ngitunga a ngakot.
wanaweza kuwa rafiki na wewe,
Pedori toliwor epae kon alo
hata kukumbatia, mnakula vizuri.
Kunuakin lokojokon kiyaun kisumuj.
Siku utamkosea,
Akwaar apei na isechakini iyong.
Aibu yako yote anaweka kwa kiwanja.
Akwaar ngina ngesi elachar emarin lokon.
Wanatoa kabisa.
Elatalakina atolare.
Mpaka aibu yako inaonekana.
Tatakana ngilech lukon tokorir.
Lakini malaika, hata wakati unatembea uchi,
Emalaikat. Tani apak na ilecharere iyong.
malaika anakuja na kufunika.
Ebuni emalaikat akitunuak.
Anakuja na kufunika.
Kikumuk iyong.
Nani atakuja kukuona?
Ngae ebuni akingolikin iyong?
Malaika walikuja wakamwona Petro.
Bala abuni emalaikat abu kingolik Petero.
Wakati walimpata yuko ndani ya shida.
Na ariamunea eyei lochan.
Kwa hivyo leo ni siku ya malaika kututembelea.
Arai akwaar emalaikat abunere kilak ngoni ngesi na.
Tulikuwa tunazungumza wiki jana ya kwamba kuna malaika, kuna mtu wa nne aliingia kwa moto.
Kitatami won atamar eyei itwaan ni ang'omwon
Na mfalme mwenyewe akasema tunamwona mtu wa nne ni kama mwana wa Mungu.
Tama ekapolon akwap ebe itwaan ni ang'omwon.
Leo tunamwona malaika akija kumwona Petro katikati ya ulinzi.
Kingolikini akwaar na emalaikat etiyaun akingolikin Petero.
Leo ni siku ya malaika.
Akwaar emalaikat.
Sio siku tena ya kitu ambacho tufananishi.
Meere akwaar nabo.
Ni siku ambayo tunaenda kuona malaika.
Akwaar na kilosi akingolikin emalaikat.
Na leo akishuka mahali hapa,
Na ketiyaun emalaikat akwaar na.
anaenda kukutoa kwa shida.
Elosi akipulun iyong alochan.
Anaenda kutoa kwa hiyo mahangaiko.
Elosi akipulun iyong.
Anaenda kukutoa kwa hiyo roho ya kisirani.
Elosi akipulun iyong alotola.
Anaenda kukutoa kwa hiyo roho ya kupoteza mwelekeo.
Alotola kichakarit iyong anateni kon.
Leo malaika anatembea.
Ebuni emalaikat akwaar na kilak.
Biblia inasema Malaika akamshika mkono Petro.
Bala akiro ite Ekapolon. Bala toting emalaikat Petero akan.
Akapita naye geti ya kwanza.
Kitoria ekidor lo ekinganen.
Walinzi wakiwa wanasimama na bunduki.
Eyei ngadian alokidor kona.
Malaika anapita na Petro.
Kitoria emalaikat ngesi.
Leo kuna vitu utapita kwa watu.
Eyei ngakiro itoria iyong alotunga.
Wapendwa, leo utapita watu.
Itoria ngitunga.
Hata kama ulikuwa umedharauliwa.
Tani kolong kimenyaritai.
Nataka nikutie leo moyo kwamba unaenda kupita.
Bala kainakit atamar ilosi.
Nakutia leo moyo kwamba unaenda kupita.
Ilosi apupor ngitunga ngulu.
Unajua kuna watu walikupita zamani kwa sababu hauna kitu.
Eyei ngitunga kolong kilanyete iyong kotere mam iyong ibore.
Lakini amini hii leo.
Tonup na akwaar na.
Kuna vitu Bwana atapeana kwa mikono yako.
Eyei ngiboro ipotori Akuj nakan.
Kuna vitu Bwana atapeana kwa mikono yako. Hata kama hajawahi pea watu wa ukoo, kwa maisha yako leo Bwana atakupea.
Amen. Amen.
Nani atakuja kukuona?
Ngae ebuni akingolikin iyong?
Simama juu.
Tonyou towok.
Simama juu juu.
Tonyou towok.
Wakati umesimama juu,
Bala apakana iwaari iyong kongina.
Kuna mtu alikuwa ananibariki leo asubuhi.
Bala eyei itwaan kapeari ataparach akwaar kana.
Nikawa alibariki moyo wangu akisema,
Bala peari etau keng bala.
Unabii
Bala akiduara
ni kusikiliza vile Mungu anaongea.
Apupokin etenolo eyeni Akuj lope.
Ndio inaitwa unabii.
Ngesi enyaritae akiduar.
Nataka leo,
Bala asaki akwaar na.
Simama juu kwa miguu yako.
Tonyou towok ngakonyen nakon. Akwaar.
Umezoea kupiga kelele.
Bala inaik iyong akiram ekelele ebureda.
Lakini leo nataka unyamaze dakika 5.
Bala asaki tomumak alongaren Akuj ngadakika 5 kilim chek.
Usikilize sasa sauti ya mbingu.
Topupoki etoil Akuj alokidiami nadis.
Maana kuna sauti na malaika watatembea.
Bala eyei etoil ka ngimalaikae iruorikini.
Maana sio watu wote waliotembelewa na malaika.
Meere ngitunga daang ilakini emalaika.
Malaika alimtembelea Petro.
Bala elakini emalaika ta Petero.
Sio watu wote unaowaona watatembelewa na malaika.
Meere ngitunga daang kiyei atamar kilakini emalaika.
Sio shida ya watu wote leo itafunguliwa.
Meere ngichan a ngitunga kadaang engari akwaar.
Lakini leo ninasikia kuna malaika mmoja anatembea kwa mtu.
Apupokinit eyei emalaika ilakini itwaan.
Mimi nataka tu unyamaze usikilize malaika anayenena.
Bala topupok lokojokon emalaika alauni.
Nataka tu utulie.
Tomumak itwaan Akuj.
Nataka kanisa mzima tutulie.
Ekanisa tiri tabala tomumak.
Tuthibitishe unabii anayeongea Mungu.
Kitemokini akiduar na eyeni Ekapolon.
Tuthibitishe ni mambo gani ambayo Bwana anataka kunena leo.
Kitemokini etemolo kipupokini atamar anakiro.
Ninahisi leo kuna watu sita watafunguliwa kwa gereza.
Apupokinit eyei ngitunga ngikan-kapei elachakini alo.
Kuna leo watu Bwana atawatorokesha.
Apupokinit atamar eyei ngitunga isilani Akuj.
Kuna watu leo malaika anatorokesha leo.
Eyei ngitunga ekokoyari Akipi.
Kuna promotion ya mtu leo itatorokeshwa.
Eyei akikeuna itwaan isilani.
Kuna baraka ya mtu leo itatorokeshwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna uponyaji wa mtu leo utatorokeshwa. Ninaishi katika ulimwengu wa roho. Ninaishi katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu leo zitatorokeshwa. Kuna vitu leo zitatorokeshwa. Kama utasikia sauti, Tu pale polepole na usimame hapa.
Tokilau kaina lobia tanaunete.
Nataka tusikilize sauti kwanza.
Bala topok mana tau Akuj.
Kama kuna sauti itakuambia uombewe leo,
Keyei etoini atamar iyong bu kilipakin akwaar na.
Songa polepole kuja hapa.
Bala kiyotu jik alupit.
Ninahisi kuna vitu zako leo zitatorokeshwa.
Pupokin atamar iyong iboro kon isolani Akuj emoit akwaar na.
Siku ya leo.
Akwaar na kana kato.
Nataka tu unyamaze.
Bala tomon kililing chot.
Usipige kelele kama vile umezoea.
Nyichalak lotem lopelem iyeni iyong.
Mtu akaniambia unabii unasikiliza Mungu anaongea nini.
Ebala Akuj apupokini atamar ebala Akuj.
Nataka tu unyamaze na usikie kama kuna sauti itakuongelesha.